Ndugu mtazamaji wa Mkwanja TV, mbele yako niko na kijana mtanashati, kijana mpambanaji kabisa, kijana ambaye leo ametuheshimisha vijana wengine, kijana ambaye amekuwa mgeni rasmi kwenye mahafali ya kidato cha nne Mbuga. Ninaye hapa, atajitambulisha anaitwa nani, atazungumza machache kati yale ambayo nahitaji kuyafahamu. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana, asante sana.
Unaitwa nani kwa majina?
Kwa majina naitwa Melki Melkisedeki Madaraka, almaarufu sana kwa jina la Nyahiti 17 Agrovet.
Okay, sawa. Tunaanzia hapo. Nyahiti, leo hii umekuwa mgeni rasmi kwenye sherehe ya kidato cha nne Mbuga.
Naam.
Kipi ambacho kimekufurahisha zaidi katika sherehe hii?
Kubwa zaidi ambalo nisikutegemea kukutana nalo ni kupata kukuta walimu wakiwa na ukarimu sana, na walimu wa sekondari na kwa wanafunzi kwa ujumla, walitii maelekezo ambayo yalikuwa shuleni. Kwa hiyo jambo linaonekana kuwa kubwa, jambo la kuwa na watu sana.
Okay, sawa. Wakati unapokea barua ya kuwa mgeni rasmi, ni kipi ambacho ulifikiria ndani ya akili yako?
Nilifikiria vizuri. Unajua mtu anapokuwa anakufikiria kumfanyia jambo fulani, ni lazima usije ukaanza kudiskasi kuhusu jamaa amefanyaje, imekuwaje, na kinapanda kinashuka. Hapana. Mimi nilichukulia vizuri na mimi nikaona kwamba kumbe na mimi nipo ndani katika jamii, kuna watu wananitizama, kwa sababu jamii ina watu wengi, kuna wakubwa, kuna wazee, lakini pia kadri ya kilikaa wakawa wamenipendekeza mimi.
Wewe ni kijana mdogo katika umri nikikuangalia, na kuna watu wakubwa, lakini pia kuna watu wenye vyeo mbalimbali, lakini imekuwa wewe katika kijana ambaye ni mdogo umesimama mbele ya wazazi wakubwa, walimu, watu mbalimbali wenye vyeo mbalimbali. Je, kwako hii ina maana gani?
Hii ni ishara nzuri kwangu, ni ishara nzuri nzuri sana, kwa sababu huwa tunaambiwa au hata maandiko huwa yanasema ukipanda mbegu unatarajia upate kitu. Kwa hiyo labda tuseme mimi utu wangu na ukarimu wangu katika jamii ndio kinanifanya hadi leo hii kuja kusimama mbele kuwa kama mgeni rasmi. Hali kuna watu wengi, kuna watumishi wa serikali, kuna watu wakubwa, kuna matajiri wapo, ila walimu waliniona mimi.
Okay, sawa. Mgeni rasmi, nimeona hongera sana ulichokifanya, umeweza kutoa cash papo kwa hapo, 200,000 taslimu kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya shule. Hongera kwa hilo. Lakini pia niliona kitu kingine, umetimiza jezi papo kwa hapo, umewapa, umewazawadia kama sehemu ya kutatua changamoto zao. Lakini jambo jingine, umeweka ahadi. Wageni rasmi mara nyingi huwa wanapohudhuria kwenye sherehe wanakula wali afu baadaye wanaondoka. Wakishaondoka wanaweka ahadi, lakini ahadi hazitimii. Je, kwako tutarajie nini?
Kwa mimi ahadi niliyoahidi ni ndogo sana, siwezi nikakimbia, lazima nitaitekeleza. Na nimewaahidi jezi za netiboli na nitatekeleza tarehe 17 mwezi ujao, nitawakabidhi, sitawakimbia kwa sababu ni kitu kidogo kuniacha, lakini nilichowafanyia leo, kwa hiyo siwezi nikakimbia.
Ulipopewa mwaliko wa kuwa mgeni rasmi, na wewe ukatafuta watu wako wa kuambatana nao, na kutajia majina, nitajie sifa zao hizi mbili kila mtu, mbili kila mtu.
Mbili, Sawa sawa.
Naanza na Mahona, sifa mbili za kwake.
Maona, sifa namba moja, Maona bwana ni mtu wa watu, ni mtu mkarimu, ni mtu ambaye anapenda kujitoa. Kwa hiyo sifa ya kwanza kwa Maona ni mkarimu. Sifa namba mbili ni mtu anapenda kujitoa sana. Wewe mwenyewe rahisi leo utakuwa umeshuhudia, umejionea kwa macho yako.
Ya, nimeona.
Kwa that is characteristics of Maona. Basi.
Okay, sawa. Dua, nipe sifa zake mbili.
Dua, kwanza Dua ni kijana mwenzangu, mpambanaji mwenzangu kama mimi, na Dua ni soma naye chuo. Kwa hiyo nisingeondoka mimi pasipo kumhusisha yeye. Kwa hiyo ni jamaa wangu kanipokea Ikuti, tumekaa vijiweni leo. Kwa hiyo nikawa nimemwalika kuungana naye.
Adelina, sifa mbili.
Dada Ade anaweza kawa na zaidi ya hizo mbili. Ila moja sifa kubwa inayobeba.
Kweli katika jamii ni mtu anayependa sana kukaa na watu vizuri, hana ugomvi na mtu, ni mtu anayependa sana kujitoa katika jamii. That's why bwana dada mimi nikawa nimemwalika na kweli naye katekeleza kama mimi mdogo wake kaka yake. Nikamwambia bwana, sitakuangusha, na kama ulivyoona leo dada Ade amefanya mambo makubwa, wengi wameshuhudia.
Mkwanja mbili. Yes.
Mkwanja moja sifa ya kwanza iliyonipeleka hadi nimwalike bwana Mkwanja. Kwanza ili tuje tupate faida ya mahojiano kama haya hapa, hiyo ni namba moja. Pili ni kijana mpambanaji, kijana anayejitoa sana. Nikasema nikimwalika Mkwanja hawezi kuja kuniangusha, na dhahiri shahiri leo kaniheshimisha, kaniheshimisha mno.
Nashukuru sana. Neno lako la mwisho kwa vijana sasa ambao wanakutazama na watu wengine wazima wanaokutazama, unawaachia nini sasa cha kuachia? Mahojiano haya yataishi kizazi na kizazi.
Neno langu la mwisho ni kutoa wito kwa wazazi, wazazi wa vijana wahitimu, ni kuwalea vizuri. Ukumbuke walimu walikuwa na msalaba mzito, msalaba mkubwa kuwatoa watoto shuleni hadi leo 20. Kwa hiyo jukumu lilobaki ni kuwakabidhi hao wazazi waendelee kuwalea vizuri kama walivyokuwa wanalelewa shuleni, huku wakisubiri matokeo yao na baadaye waendelee na masomo yao yatakayokuwa yanafuatia baada ya kutoka mfumo wa sekondari.
Leo ni mara yako ya ngapi kuvaa suti?
Kuvaa suti mimi leo ni mara ya pili. Mara ya kwanza nilivaa suti nikiwa nahitimu chuo, ni elimu ya chuo. Ilikuwa siku yangu ya kwanza, siku yangu ya pili ni leo. Kwa sababu mimi huwa sipendi sana kuvaa suti kama unavyonijua. Mimi mzee wa jezi za Simba. Naweza kuambia na jezi ya Simba kuanzia msimu wa 2015 hadi leo. Kwa hiyo mimi zinaishi. Unaona mimi mtu sana kuvaa t-shirt. Kwa hiyo bwana, nilipopata mwaliko huu nikaamua ngoja basi nifanye surprise kidogo. Ndio maana leo watu wengi wananishangaa, bwana Nyahiti imekuwaje? Nimetoka nyumbani nafika dukani napanda gari kule watu wote wamejaa kwa ajili ya kuangalia jamaa imekuwaje.
Hongera sana kwanza, umependeza, suti ni nzuri, imekaa kwenye ramani yake. Hongera sana. Lakini jambo jingine sasa tunapoenda kumalizia, tuizungumzia Simba. Wewe ni shabiki wa Simba. Tarehe 19 una mechi na watani zenu wa jadi Young Africans. Unaizungumziaje mechi, mtatoboa?
Wacha nicheke, sitatoa jibu.
Naam, asante sana mtazamaji. Huyu ni Nyahiti Agrovet 17 ambaye kwa leo alikuwa ni mgeni rasmi katika sherehe ya mahafali Mbuga. Langu jina naitwa Shija Juma Mkwanja, au kwangu kuna muda niite mkwanja.com katika kizazi cha .com. Nakushukuru sana. Asante sana.
Ila siku hizi ni Nyahiti Agrotonic. Agrovet tunatumia Nyahiti 17 Agrotonic.
Okay, Nyahiti 17 Agrotronic.
Agrotonic.
Hongera sana.
Kama una dini mbili unaweza ukafeli kuelewa. Asante